Napenda pia kusema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyosema, amefanya mambo mengi sana katika idara ya afya. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya viongozi wa hospitali za rufaa za mkoa tunapenda kukuahidi kwamba tumekuwa wakati wote tunajitahidi na tutaendelea kutendea haki juhudi hizo kwa kuhakikisha kwamba tunaboresha utoaji wa huduma, lakini pia tunatangaza hayo mafanikio makubwa ambayo yamejitokeza katika idara za afya na hasa katika hospitali za rufaa za mkoa.
Tunapotafuta pesa nyingi kwa ajili ya kujenga miundombinu ya hospitali zetu, tuhakikishe kwamba tunasimamia vizuri. Na muhimu zaidi, kila progress iliyoko kwenye hospitali yako, julisha mamlaka iliyoko juu yako pale. Na nyie wakati mwingine mnadhani nyie mko wizarani peke yake, kumbe mwenye hospitali pale ni mkuu wa mkoa. Na mkuu wa mkoa wewe unamficha, humwambii matatizo yaliyoko pale, humwambii jambo lolote. Jambo la kwanza likitokea pale, waziri atampigia mkuu wa mkoa. Hivi mkuu wa mkoa, nimesikia kuna tatizo hili, wewe unalielewaje? Utamwambia kwamba hili jambo nimeshawasiliana na Moi, tumeshazungumza, tuko moja mbili tatu. Haya ndio yanatusumbua sisi. Sisi kwenye hospitali yetu pale mwanzo walikuwa wanafanya tu mambo yao, ndio kisa cha kumleta Mbaga. Tulitimua timua pale pote, vuruga vuruga, chukua yule weka kule, chukua kule weka kule, tukapunguza punguza. Sasa tumeweka Mbaga pale pametulia, si ni mpare yule jamaa. Sasa umeona hospitali ilivyokuwa haiendi vizuri, mimi nikasimamia ile show. Nikasema jinsi mnajifanya wajanja, sasa tunatoa mmoja baada ya mwingine. Tukatoa wote. Sasa hivi watu ni kimbilio lao hospitali ya rufaa ya mkoa. Sasa niwaambie, ukiboresha huduma watu wanakukimbilia, lakini usipoboresha huduma watu wanakimbia. Tuwajulisha wananchi huduma tunazozitoa kwenye hospitali zetu. Kuna wengine wanachojua wao, akiumwa kitu fulani anatakiwa asafiri kwenda Muhimbili, kwenda Bugando, kwenda Mkapa, kwenda hospitali za kanda, mfano Mbeya hapa rufaa kanda. Kumbe ile homa unaweza ukatibiwa hata pale hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa mnatakiwa mtangazo huduma ambazo zinatolewa kwenye hospitali zenu ambazo mnazisimamia. Unapokuwa Moi, yaani wewe jiulize, ukienda likizo ukiona upigii simu ujue ni mzigo. Maana unaenda simu hata haulizi unarudi lini daktari. Ukiona simu siku ya kwanza umeenda likizo hamna naye kupigia simu, siku ya pili hamna naye kupigia simu, siku ya tatu hapa mimi kwa kweli hapa mimi nitakuwa na mapungufu, hebu nijitathmini mwenyewe. Ukiona umenyanyuka tu na gari hivi, unarudi lini? Uko wapi? Nina mgonjwa hapo. Ndio, kumbe mimi ni wa muhimu. Kwa hiyo jitathmini mwenyewe, ni wa muhimu.